Hamtokaa mpate nafasi ya kukomboa nchi yenu kama safari hii.
Hujambo mahala popote ulipo, hii ni Swahili TV na usisahau kuniita Sauti ya Mjomba. Tunadadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika Kenya, Uganda na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tukienda kiundava undava, kuna posti ambayo imewekwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi kwenye mitandao ya Instagram. Sasa Mange Kimambi ameleta malalamishi kibao, anasema kuwa kuna zile posti zake ambazo hazionekani nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vilevile kuna zile posti ambazo zimeshushwa na mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakishirikiana na wamiliki wa Instagram na Meta. Mange kuna ujumbe ambao ameuandika kwenye mitandao ya kijamii na ameandika kwa machungu zaidi, kwa maana hizi ni posti ambazo anasema kuwa Watanzania hawawezi kuziona kama tu uko na VPN na uko nje ya Tanzania. Sasa ameshare screenshots kadhaa wa kadha ya posti tofauti tofauti na sababu ambazo zimetolewa, kwa maana kuna post moja hapa inasemekana ya kuwa your post is unavailable in Tanzania October 10th, 2025. Why this happened? Because of legal request from TCRA, we have to restrict access to your post. Sasa wanasema kuwa mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inapeleka maombi haya kwenye wamiliki wa Instagram na Meta, na ndio kwa maana posti za Mange zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii. Mange baada ya kuposti screenshots hizi ameandika, "Hey guys, naandika hii post huku natetemeka vidole kwa hasira. Instagram Meta wameblock posts 10 zisipatikane Tanzania. Yaani bado zipo, ila kama uko Tanzania ni mpaka uwashe VPN ndio utaziona. Ile posti ya miamala ya kina Yasir kupitia Equity Bank ndio imeshushwa kabisa na nimepewa strike moja, kitu ambacho kimefanya subscription imetolewa kwa muda wa mwezi mmoja sababu ya hiyo strike. Unaweza kufanya malipo kupitia subscription ya Wananchi Forum. Zuri, Instagram wameniandikia sababu kwenye kila posti, wanasema sababu ni TCRA wanapeleka malalamiko." Sasa akaendelea kusema hivi, "Guys, nawaomba yeyote mwenye linki ya White House au Congress ya Marekani aitume sasa hivi ili Instagram warudishe post zilizoonekana Tanzania na waondoe hiyo strike ya ile posti ya Equity Bank na wairudishe ile posti. Watanzania lazima tuipeleke hii issue kwa Trump haraka sana. Mnaweza please comment kwenye page zote za serikali ya Marekani na peji ya Trump kwa wingi. Tayari serikali ya Marekani inaelewa kinachoendelea Tanzania. They can do something about this. Naomba tupeleke nguvu kucomment kwenye hizo page 4 kila siku mpaka wa notice wananchi wa Tanzania wanaomba msaada wa serikali ya Marekani." Akatag White House, akatag the real Donald Trump, akamtag pia POTUS, akaandika account ya CEO wa Instagram hii hapa Mosseri, @Mosseri ndio, na account ya mmiliki wa Instagram @Zuck. I think nimeshaeleza mara nyingi mno kuwa kazi iliyopo TCRA ni kufunga hii account tu. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa posti zake kuna zile ambazo zimeshushwa, zingine zikapigwa tofali, na anasema ni ombi la mamlaka ya mawasiliano nchi ya Tanzania TCRA, ambapo hao ndo wana mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania. Kwa hiyo wanapeleka maombi kwa Instagram na vilevile Meta kushusha baadhi ya posti ambazo wanajihisi ya kuwa Mange amewakwaza by kupost kwenye mitandao ya Instagram. Sasa hii ni ishu ambayo inafaa iangaliwe kwa undani zaidi, kwa maana ya mamlaka ya mawasiliano imeogopa kile ambacho Mange anakiposti, kwa maana huyu ni mwanadada ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na vilevile YouTube. Pale analalamika na anasema kuwa wanashusha posti zake. Kwa hiyo kuna baadhi Ya Watanzania ambao wamecomment kwenye hii post ambayo imewekwa na Mange Kimambi. Yaani wanajaribu kumsupport, wanamwambia mwanadada twende mbele kabisa. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Magari underscore Bandari TZ255 anasema twende kwenye peji ya TCRA tukawashe. Alafu akaweka emoji za fire akaandika follow. Alafu huyu anajulikana kama Nori Johnson akatag POTUS na White House. Joy Joy Boy amesema White House, Meta, Instagram, this help us a lot, don't block these posts and account. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye analia. Alafu Ian underscore 2016 akaweka mkono wa mtu ambaye ameshukuru. Polepole underscore Junior ameandika likes kwa Mange Kimambi hapa, alafu akaweka emoji ya makopa. Alafu Valensi Minda ameandika kuna shangazi yangu kijijini nimemkuta anajua kutumia VPN hatari sana, kwa hiyo hakuna shida, nikakuta anakufuatilia sana siku amini. Alafu mwingine anajulikana kama Dr. David Amazing Kija anasema subject concerned about the censorship Tanzanian activist content. Alafu akaandika dear Meta, I'm deeply concerned about several posts from Tanzania activist Mange Kimambi have recently been removed or hidden from Tanzanian audience. These posts expose corruption and human rights violation that many citizens cannot safely speak about publicly. If Meta restricts such voices due to reports from local authorities, it unintentionally helps silence those who stand against injustice. Please review these actions carefully and ensure your platform continues to protect freedom of expression and human rights advocacy. Thank you for your attention and commitment to transparency. Alafu mwingine anajulikana kama Official Tina TZ anasema tufindishe wengine please, ili tukacomment wote. Alafu Cute Shirima anasema kila mtu tag White House Instagram kama mnapenda Mange kweli au English hamkuelewa. Alafu Gwajima Naization anasema hii wanaifanya kila siku kwangu mpaka nimezoea. Mwingine anajulikana kama Saltrek anasema please, this lady is trying to help us. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu mwingine anajulikana kama Kamila Ibrahim 2015 anasema link ya White House Marekani aliyoko nayo ashare chap chap please. Alafu mwingine anajulikana kama Smarty Dave anasema please stop silencing Tanzania voices like Mange Kimambi. Hiding a post only protect corruption and injustice. Freedom of speech matters. Mwingine anajulikana kama Meta anasema kuwa Mange Kimambi is fighting for the rights of oppressed Tanzania. Yet you as Americans, you preach about the First Amendment, are here blocking Mange Kimambi from speaking the truth. Mwingine huyu anajulikana kama Tanzania underscore 101 anasema watawala wanalindana. Alafu nominee underscore TZ anasema ASAP Mange Kimambi. Mwingine anajulikana kama Mr. Charles anasema hello Meta, please bring back Mange's post. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu mwanadada Mange Kimambi. Wanajaribu kuongea na wamiliki wa Facebook na Instagram, wanawaambia ya kuwa bana, ebu mjaribu mrudishe hizo posti za Mange Kimambi. Huyu ni mwanadada mpambanaji ambaye analinda haki za wananchi, yani anapambania haki za wananchi. Kokoto Mchaga Kifusada 2025 anasema vita kati TCRA na Mange Kimambi, alafu akaweka question mark hapo. Mwingine anajulikana kama Gento anasema jamani, wanazidi kuprove madudu yao hapa, uhakika tunao, tunataka majibu. Alafu kama Nyala anasema hii chapu naiwakilisha Navy USA. Kalfan Hamis anasema no reforms no election. Alafu huyu anajulikana kama Jojo Brown 35 anasema mi kwangu zote zipo mwaya. Alafu Mbubasia anasema White House please help Tanzania. Sasa huyu anasema White House isaidie Tanzania. Movie underscore fantastic TZ anasema this account is under attack by the government corrupt entities with the TCRA being the main culprit behind the attacks on this account. Meta, Instagram, be aware of this attack on the freedom of speech. Alafu mwingine Dialogue TZ anajulikana hivyo, anasema fuatilia mbali TCRA baada ya mapinduzi tutaona watakula wapi mbwa hao. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya Mange Kimambi. Mange Kimambi analalamika, anasema kuwa kuna baadhi ya posti zake ambazo zimeshushwa na mamlaka ya mawasiliano nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TCRA, kwa maana Meta ama kampuni ya ambayo inamiliki Instagram inapeana sababu ambazo zimewapelekea kutoa hizo posti na vile vile kushusha baadhi ya hizi posti. Kwa maana ukiangalia kwa mujibu wa hizi screenshots ambazo Mange Kimambi ameposti, wanasema kuwa TCRA ndio imeleta malalamiko kwenye hizi posti, na ndio kwa maana wameweka restrictions kwa baadhi ya posti na vile vile kuzishusha zingine. Na wakati fulani pia unapata kama kuna zile posti ambazo hauwezi ziona kama hauna VPN ama hauko nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kilio cha haki kwa Mange Kimambi. Ameongea kwa machungu zaidi, anasema anatetemeka vidole kwa hasira akiandika posti hii. Anasema Instagram na Meta wameblock posti 10 zisipatikane Tanzania, yani bado zipo, ila kama uko TZ ni mpaka washe VPN ndio utaziona. Na anasema ni ile posti ya miamala ya kina Yasir kupitia Equity Bank ndio imeshushwa kabisa, na amepewa strike moja, kitu ambacho kimefanya subscription imetolewa kwa muda wa mwezi mmoja sababu tu hiyo strike. Unaweza kufanya malipo kupitia subscription ya Wananchi Forum. Kwa hiyo tujaribu tumfuatilie kwa karibu zaidi na vile vile tuwaandikie Meta, Instagram, Rais wa Marekani POTUS ambaye anajulikana kama Donald Trump, ndiye angalau wahusika wakuu nchini Marekani wapate kufuatilia ishu hii kwa karibu zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.